Akasema Tanzania haitaki uwekezaji, lakini in the reality Tanzania tunataka wawekezaji, na ndiyo maana tuna center kabisa, Tanzania Investment Center inayoongozwa na ndugu Mwambe pale. Tunataka wawekezaji, they are supposed to come quickly. Tanzania politically is stable, geographically is fine, environment is good, everything is fine, na watu wake ni wapole. We need investment, but the true investment, kwa sababu tunafahamu advantage ya investment, kwa sababu Airtel ime create employment. Kuna employees ambao wanafanya kazi Airtel, na tunataka vijana hao wakina mama na wakina baba na waendelee kufanya kazi na wanapata mishahara, hicho tunahitaji. Wapo wafanyakazi wanaosimamia minara zaidi ya 1420 wanapata pesa, ni ajira. Wapo watu wanaouza vocha, ni ajira. Wapo watu wanaotuma pesa, ina facilitate mambo. Kwa hiyo mlolongo mzima wa investment ambayo inafanywa na wenzetu at the end inakuja kuwasaidia Watanzania. Hicho ndicho tunachotaka. Kwa hiyo ni matumaini yangu katika kipindi hiki ambacho mmefanya agreement na mimi nimeshuhudia, na ninaamini ni agreement nzuri kwa sababu ina direction nzuri ya kuanzisha a new Airtel, itaendelea kuleta manufaa kwa pande zote nzuri. Kwa hiyo Mr. Chairman, I just want to assure you that Tanzania is the best place for investment. We need investors. We need you. Because through investment you can create employment. The government can collect revenues. The advantage is more than disadvantages. So we need investors, but the investors are supposed to be the true investors. You have decided the best thing, that 49% share will be under the government of Tanzania. This means that it will be controlled by 55 million populations of Tanzanians. The remaining 51%, it will go to that Airtel. So the difference is only 2. If we can change the 1%, then the percentage is going to be 50-50%. So this is a good start. And you have mentioned here clearly that from now onwards we'll be getting the dividends. The past history of 9 years of getting zero dividends is gone. Through this promise, that's why I can see the future of Airtel. I can see the future of investment as far as telecommunication is concerned. We need to build this country. We need to change the directions. We need to change the directions of considering Tanzania as a corrupted country. We want to build this country fighting corruptions, fighting over-invoicing, and all other dirty things. We want to have a new country. So I'm sure, Mr. Chairman, you are going to be our ambassador to Everybody that Tanzania is the best place for investment. You are telling me that you will be traveling to Davos and so on. Tell them this story is a successful story. You have seen it on your own. We need investors, and Tanzania is the best place for investment. So I thank you again for taking your time and probably your energy for the last 4 days. But I think that we have reached the place where things now will start moving in the positive direction. Thank you very much. Ndugu zangu, ninawashukuru sana, ninaitakia Airtel mafanikio mema. Mungu aibariki Airtel. Mungu awabariki wawekezaji na Watanzania wote, na Mungu aibariki Tanzania. Watanzania, endeleeni kusimama imara. Hii ni nchi yetu, ni lazima kila tutakachokuwa tunaingia kwenye uwekezaji lazima tupate faida, na huu uwe mfano kwa Watanzania wote katika maeneo yao mbalimbali kufikiria positive kwa kila kitu wanachokifanya katika maeneo yao. Tukienda kwa njia hiyo, Tanzania itakuwa Tanzania kweli kama jina lake lilivyo. Ninawatakia mafanikio mema, lakini kwa kweli leo nimefurahi sana na hata kuinga moyo bwana. Nilikuwa najaribu kuzungumza Kihindi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
I was just trying to speak in my own language that I'm very
Yeah.